Kuhusiana na swala la Jar of Oil. Ni kipi kilikufanya kuanzia hapa na kundi hili ama shirika hili linahusiana na nini kwa manufaa ya wale ambao wanakutazama siku hii ya leo?
Asante. Jar of Oil Foundation ni a community group ya wajane ambayo nilianzisha like an year ago because of the things that I was going through as a widow. Nilijipata niko mahali yenye naona hakuna mtu ananielewa, and nilikuwa mjane at a really young age, na sikuwa napata community ambayo inanielewa na zile vitu ninafanya. Kwa hivyo nikaweza kujua kama mi napitia hii kama mjane, niko sure there are other people who are going through it as well.
Or even worse.
Yeah. So hapo ndo niliweza kufungua foundation. I went vocal on my social media and I talked about grief and the challenges that follow. Na hapo ndo niliweza kupata wajane wengi pia wana go through the same thing, na tukaweza kuform a community where we talk about our emotional well-being, we talk about our mental wellness, we talk about things that we go through with our children, and we support each other. Na saizi tuko kwa group yenye tunataka kujua where we will supposed to restore and to redesign our lives with dignity.
Linahusisha wanawake wajane ambao ni wachanga ama linahusisha na wajane pia ambao wamekomaa kidogo?
Kwa sasa age range ni from 27 to 60. Kwa hivyo tumejiweka kwa sector where we can group each other na vitu zenye tuna go through according to age na according to achievement. Juu kuna wenye unapata kama mimi niko na watoto wachanga wanaosoma. So unapata a widow who is maybe past 50 hawezi relate. So we have small groups where we have young widows and older widows wenye pia wanatumentor, and us as young widows we talk about our challenges raising kids alone and together as a community.
Okay. Wakati unazungumzia 27 to 60, nimekumbuka kuna mtu ataolewa at 19, 20, 21 na unasikia ndoa kitu kili happen, accidents, na bwana amelala ama na ameenda, na hawa wanabaki nje ama mnawa accommodate tu hapo katikati?
Tunawa accommodate tu. Ni venye kwa sasa the least tuko nao ako 25 years. Na pia wako accommodated, and me na feel I really relate to the young widows because I was widowed at a really young age. Kwa hivyo unapata mimi naweza kurelate more and to guide young widows. Na utapata pia in a group there are also older widows wenye wanaweza kushika wengine mikono, kwa sababu it will be even hard for me to relate with an older widow because of the life challenges.
Ametembea safari fulani.
So tunaji categorize, if it's a younger widow who I can manage to guide, tunashikana mkono.
Okay. Wakati